Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.
Letu ni kukuhabarisha. Yangu majina ni Prince Emma. Hii leo Serengeti TV na serengetitv.com tumefanikiwa kufika katika mtaa wa MCU wilayani Serengeti, ambapo tumefanikiwa kuzungumza na mwenyekiti wa mtaa huo wa MCU, Mr. Emanuel Sagonge, ambaye ameweza kueleza na kuzungumzia juhudi na namna anavyoendelea kupambana ili kuhakikisha kwamba miundombinu katika mtaa huo inaboreshwa. Aidha, ameweza kuzungumza namna gani anavyoshirikiana na wanakijiji ili kuboresha miundombinu ya barabara katika mtaa huo wa MCU. Tukizungumza naye ameweza kuiomba serikali kuwaunga mkono katika juhudi za kuboresha miundombinu katika mtaa huo wa MCU, ikiwa lengo ni kuboresha huduma za jamii katika taifa letu la Tanzania. Endelea kufuatia Serengeti TV na serengetitv.com. Yangu majina ni Prince Emma.
Kwa majina naitwa Emanuel Sagonge, ni mwenyekiti wa kitongoji hiki cha MCU. Kitongoji cha MCU ni kati ya vitongoji vinne ndani ya kata ya Mugumu mjini, wilaya ya Serengeti, ambacho pia miundombinu yake ya barabara haijakaa vizuri. Baada ya kuona hili, kwa sababu maeneo mengi hakuna barabara, watu walikuwa wanapata shida kuingia kwenye maeneo yao, tukaamua sasa kujichanga kwa nguvu ya wananchi na kuweza kuzibua hizi barabara kama unavyoziona, kwa kushirikiana pia na ofisi ya TARURA wilaya ya Serengeti. Pia meneja wa TARURA ameweza kufika kwenye maeneo yetu haya na kuweza kututembelea. Ameona juhudi ambazo zimefanyika kwa wananchi, lakini pia ametupongeza sana na ameahidi pia kuweka ushirikiano wake kwetu kuhakikisha kwamba barabara zote ambazo hazipitiki, baada ya kuwa wamepata bajeti ya serikali, kama itaruhusu basi wataweza kuweka kipaumbele katika kitongoji hiki. Lakini wito wangu pia kwa serikali, kulingana na wilaya ya Serengeti na miundombinu yake, wilaya hii ni kubwa sana, ambapo ofisi tu ya TARURA haiwezi kukidhi mahitaji ya wananchi wa Serengeti. Kwa hiyo kwa kuliona hili pia, naomba serikali kuu iweze kuongeza bajeti katika wilaya ya Serengeti ili iweze kusaidia ofisi ya TARURA iweze kufanya kazi hii kwa weledi, kwa sababu ina eneo kubwa ambalo inalishughulikia na fedha zinazotoka kwenye bajeti ni kidogo. Hivyo ninaomba pia serikali iongeze fedha kwa ajili ya kulima hizi barabara. Katika suala la sensa, sisi kama viongozi kwa kushirikiana pia na wananchi tumeweza kuhamasishana kwa juhudi kubwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kushiriki kwenye zoezi la sensa linaloanza mwezi wa 8 2022, lakini pia ikiwa ni sambamba na zoezi lililotangulia la anwani za makazi. Kulingana pia na jiografia ya kitongoji chetu na ukubwa wake, tumeweza kufanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu mzuri wa anwani za makazi.
Kwa majina yangu naitwa Juma Wambura Maro, ni mkazi wa kitongoji cha MCU, mtaa huu wa Kembai. Nashukuru sana kututembelea na kuona shida tulionayo katika maeneo yetu haya. Kama unavyoona barabara yetu hii, tumekuwa na changamoto za muda mrefu sana. Kwanza nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa kitongoji kuliona hili. Tumekuwa kipindi cha mvua masika kama haya tunakuwa tunahangaika sana. Hapo kwa chini kidogo kuna kimto, tunakuwa yani mvua ikishakatika tunawahi kuja kupokea wanafunzi. Lakini kwa utaratibu huu mwenyekiti alioanzisha tumekwangua barabara japokuwa inazunguka kidogo, lakini tumpongeze sana kwa juhudi zake na kuliona hili kwamba limekaa sawa kwa ajili ya wananchi wa mtaa huu. Mimi nimshukuru sana mwenyekiti wa kitongoji kuwasiliana na meneja wa TARURA. Amefika katika eneo hili, ameona shida tulionayo. Tumeanza kukwangua barabara hii kwa kutumia nguvu za wananchi, tumejichanga wenyewe, tumerekebisha zile sehemu korofi. Meneja wa TARURA amefika, ameona eneo hili na juhudi zetu tulizozifanya kwa kipindi hiki cha mvua tumeweza kupitika kwa ufasaha zaidi.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.